Wa UoI Digital, ni wiki nyingine tena tunakutana katika kipindi cha Mwanamke Shujaa, kipindi ambacho tunaangazia kazi mbalimbali zinazofanywa na wanawake au mabinti ambazo zinachukuliwa kama ni kazi za kiume katika jamii, lakini wanawake hawa na mabinti hawa wanafanya kwa ajili ya kujipatia kipato chao cha kila siku. Na leo tupo katika manispaa ya Iringa, hapa tupo katika stendi ya Miyomboni ambapo madereva bajaji huwa wanapaki bajaji zao. Na hapa ndipo tumekuja kukutana na mwanamke wetu shujaa hapa, utaenda kumfahamu ni nani na anajishughulisha na nini. Timu nzima ya Mwanamke Shujaa iko hapa kuhakikisha tunafanya vizuri kabisa katika kipindi cha Mwanamke Shujaa wiki hii. Utakuwa nami Sada Salumu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ungana nami sasa, twende tukamtazame mwanamke wetu shujaa kwa wiki hii. Karibu. Mtazamaji wa UoI Digital, kama nilivyokuambia hapo awali, leo tupo stendi ya Miyomboni ndani ya manispaa ya Iringa ambapo ndo tumekuja kumuona mwanamke wetu shujaa, na tayari nishakutana naye. Utaenda kumfahamu kiundani zaidi, anaitwa nani na anajishughulisha na nini, na bila shaka natumaini utaenda kujifunza mengi kupitia yeye, safari yake ya maisha mpaka hapa alipofikia. Habari yako?
Nzuri.
Pole sana na majukumu.
Namshukuru Mungu, mambo yanaenda.
Aite. Kwa ufupi zaidi mtazamaji wangu angependa kufahamu naitwa nani na unajishughulisha na kazi gani?
Naitwa Asnati, najishughulisha na biashara ya bajaji, usafirishaji, niko stendi ya Miyomboni.
Okay. Na pengine sasa safari yako ya udereva bajaji ilianza vipi?
Nilianza tokea utotoni kusukuma magurudumu. Ukubwani nikaja nikaanza kujifunza nani pikipiki. Nilipotoka kwenye pikipiki nikaingia garage. Baada ya garage, kabla ya kuingia garage, nilipomaliza ile form 4 ndo nikaingia garage. Baada ya kuona sasa ajira za kuajiriwa ni ngumu, nikaingia garage pale ndo nikaanza kuingia sasa kwenye bajaji. Nikiwa kama saidi ya fundi, nasogeza sogeza bajaji, mwisho siku ndo hivyo kama hapa nipo.
Labda ningependa kufahamu umewahi kuwa na ndoto ya kuwa dereva toka ukiwa mdogo au ilikuja baada tu ya kuona mtaani kugumu, hamna kitu cha kukuingizia kipato?
Ndoto nilikuwa nayo tokea utotoni, na ndio maana nikapigana mpaka hapa nilipo.
Na kwa sasa we ni dereva bajaji tunaona, na tungependa kufahamu labda umesomea kuwa dereva bajaji au ulifundishwa tu na mtu mtaani ukajikuta umejua kuendesha bajaji?
Nilianza kusogeza sogeza bajaji. Baada ya hapo nikaenda kusoma. Baada ya kusoma nikapata cheti na leseni nikaingia kwenye bajaji.
Okay. Aha. Mwanzoni sasa tunajua changamoto ni nyingi barabarani, ile mikiki mikiki ya barabarani. Kwako wewe ilikuweje mwanzoni kuzimudu hizo changamoto za barabarani? Tunajua kwamba utakuwa unachoka sana mwili kukubali ile hali, ilikuwaje kwako?
Sasa hii ninachosema, changamoto zipo na zilikuwepo na zitaendelea kuwepo. Kuna kugonga, kuna kumchukua, kuna kulumbana hapa na pale kuhusu mteja, mara umembebea mwenzio hivyo. Lakini mimi hizo kwangu ni sawa sawa na wasaa chura kumpiga teke ni kumuongezea hatua, na mimi ndio hivyo hivyo wanapo nikosoa hapa pale, ndio mimi nazidi kwenda mbele.
Na una muda gani labda toka umeanza kufanya kazi hii?
Bajaji huu mwaka wa pili.
Okay.
Kuingia rasmi yani kwenye kazi, yani kusema kwamba najipatia kipato sasa, hii mwaka wa pili.
Okay, ni mwaka wa pili sasa. Hebu tungependa utupe kahistoria kafupi, mwanzoni familia yako ilikubali vipi wewe kuwa dereva bajaji? Tunajua hii ni kazi ambayo mara nyingi inafanywa na wanaume, na wanaume wenyewe kuna mwingine anavuta bangi, sigara, nini. Wewe kwako ilikuwaje? Kwa familia yako ilikuwa vipi wa kuweza kukubaliana na kazi hii ulivyoanza?
Namshukuru Mungu, upande wa kwa mamangu, yani mamangu mzazi anasapoti sana sana, sio mamangu tu, shangazi yangu, kaka yangu, ila baba ilikuwa ni ngumu sana kunielewa. Alikuwa akisema kama hii ni kazi ya kiume, kwa hiyo yani ikani sengine na force, ingawa bado naona kabisa hajapendezewa. Ila ikafika kipindi sasa hivi namshukuru Mungu, wala sengine ananiita mwenyewe, njoo mwanangu nichukue hivyo. Sasa hizi kanielewa, yani roho yake yani imefunguka tu.
Okay. Na pengine huko mtaani wanawake wenzio wamekuwa wakikuchukuliaje wewe kama unavyofanya hii kazi?
Kwa wanawake wengi namshukuru Mungu hawajaona kama ni kitu yani cha ajabu, ila wengi wananipongeza.
Baadhi wanasema mbona unafanya kitu kigumu hiki, mimi siwezi, sijui hivi. Lakini kuna wababa ambao bado wana ile tamaduni ya kizamani kwamba hii kazi ya kiume, au naweza nikapaki hapa Miyomboni akasema mimi sipandi, kwa nini anaendesha mtoto wa kike? Mimi niendeshe mtoto wa kike. Lakini wengine anakuja kushangaa kashaingia ndani ya bajaji na ni saa moja moja au saa 2, anakuja kukuta naendesha mimi, hawezi akashuka, kashaingia yeye. Kwa hiyo inakuwa ndio hivyo, safari ishaanza, ndio hivyo mpaka anamfikisha. Sasa mimi nilijua utanidondosha hapo utafanya, naambia hamna, umefika salama. Nimeridhika, huduma yako nzuri. Kwa hiyo ndio hivyo, tunaenda nao hivyo hivyo.
Okay. Umezungumzia swala la baadhi ya wanaume kutokukubali kutokana na jinsia yako. Sasa ningependa kufahamu kwako, labda wewe wateja wako wengi ni wa jinsia ipi labda?
Wateja wangu wa sasa ni wamama, baadhi ni wababa. Baadhi hao wa baba wengi wananiamini kwa sababu ya watoto wao. Nakwambia naomba unipelekee mtoto wangu, labda nitakupa mwisho wa mwezi hivyo. Tunaenda hivyo. Na yule sasa atakayenipa mtoto wake anampeleka shuleni kwa mwisho wa mwezi, naye ananitafutia mteja mwingine. Ila wengi sana sana ni wababa, wamama, wababa baadhi wanachuo wengi.
Sawa. Na pengine kingine ambacho tulitaka kukifahamu zaidi ni kuhusiana na wewe, labda umeolewa, una mpenzi, una mchumba?
Mchumba naye
Ehe, hapo hapo sasa. Umesema una mchumba. Kutokana na hii kazi yako labda imewahi kukuletea athari yoyote?
ni sahihi. Mwanzoni tulipishana sana, ila baada ya siku zinapozidi kwenda ameelewa. Tena sikuona barabarani na kuuliza wewe, mbona sijakuona? Na anakuuliza kwa nini wewe sijakuona hata ukipita barabarani, vipi unaumwa? Hivyo. Yaani hata kama unaumwa akwambia inuka nenda hospitali, ingia kazini. Umezidiwa mwambie bosi wako lakini kesho nataka ukuone kazini.
Okay. Na huyo mchumba wako anajishughulisha na shughuli gani?
Dereva bajaji.
Okay. Na mchango wake kwako upo vipi?
Mfano bajaji ikiharibika, ni mwepesi sana kuitikia. Namshukuru kwa hilo, ni mwepesi sana. Hata kama nitafeli labda ni mafuta amekata, nikimpigia tu simu anaweza akabadilisha ruti, akaja ruti ile niliyokomia, akaleta mafuta. Ama ni bajaji sijui imesumbua, sijui ni nini, chochote kile. Nikimwelekeza tu anambia basi sana nakuja nacho hivyo.
Na tukiachana na hayo, labda ningependa kufahamu labda kuna mtu yeyote aliwahi kukuvutia wewe ambaye anafanya kazi hii ya bajaji? Amewahi kukuvutia wewe uendelee kufanya na ufanye zaidi uwe kama yeye?
Mtu aliyenivutia yeye hafanyi kazi, ila tu ninaishi kwenye ndoto yake na kwa sababu mamangu alikuwa ni fundi makenika wa magari. Kwa hiyo alikuwa anapenda sana kuendesha pikipiki. Hivyo kakake akirudi akipaki tu pikipiki anachukua anaendesha, lakini anapopaki anamwangalia kaka yake, akiingia tu ndani ananichukua ananiweka kwenye pikipiki anaondoka na mimi. Yaani kile kitendo cha kuondoka na mama basi nikawa najihisi raha. Kwa hiyo ndo nini nimeishi kwenye mazingira hayo. Mamangu ni anapenda sana udereva na ndio maana mpaka kesho ananisupport.
Okay.
Kwa hiyo naishi kwa ndoto ya mama.
Okay, mtazamaji wa UoI Digital, kipindi hewani ni Mwanamke Shujaa, na hapa tuko na mwanamke maridadi kabisa ambaye anajishughulisha na udereva bajaji. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea zaidi.
Mtazamaji wa UoI Digital, tumerejea tena. Kipindi hewani ni Mwanamke Shujaa, na nikusihi sana wewe mfuatiliaji wa UoI Digital usiache kusubscribe na kulike, lakini pia kudondosha komenti yako juu ya mambo mbalimbali ndani ya kipindi hiki. Na tumerejea tena, tupo na mwanamke wetu shujaa hapa, anafahamika kwa jina la Asnat ambaye anajishughulisha na shughuli ya dereva bajaji. Sasa tungependa kufahamu kwa sasa hivi, sasa umesema una miaka 2 toka umeanza kazi hii, na mchango wa familia yako pengine upo vipi sasa baada ya kukubali wewe kwamba umeshakuwa driver?
Upande wa familia yangu, baada ya kuona sasa napambana sana, alafu ni vyombo vya watu, kuna leo na kesho, bosi anaweza kauza ama anaweza kapata tatizo lolote akwambia acha bajaji. Au ndugu yake kaja anaweza kwambia bana, naomba bajaji yangu nimpe mdogo wangu au kaka yangu. Kwa hiyo kawa tena wewe unaanza tena kutafuta bajaji nyingine. Kaka yangu akaona aanze kufuatilia masuala ya nini hao wanaokopesha bajaji, kama sio kwa watu basi ni benki. Ameenda CRDB akaniambia kwa pale ngoja kwanza, ameniambia atanipa majibu masharti nini. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo ndo namsikilizia yeye.
Okay. Kwa hiyo kwa sasa hivi bajaji ulionayo ni umeajiriwa, ni ya mtu?
Ndio ni ya
Okay. Sawa. Na tukiachana na hilo sasa, pengine familia yako imekuwa ikikutegemea wewe pindi wanapokwama, umekuwa ukitoa mchango fulani kwa familia?
Ndio, ni sahihi.
Okay. Tukiendelea sasa, unajua hapa Miyomboni na kazi ya udereva bajaji bwana ni kazi ya kiume. Unafanya kazi na wanaume mara nyingi sana. Ehe, na wanaume tunajua kuna wengine wanatumia vitu ambavyo labda kuna mwingine anavuta sigara, kuna wengine unakuta wana lugha chafu sana. Kwako wewe unaweza vipi kuhimili mazingira haya?
Kitu kikipenda changamoto zake hazikusumbui. Ndio wapo wanavuta sigara, mtu anakuja ameshavuta sigara naongea ni unasikia harufu nzima ya sigara, au mwingine anasikia kabisa harufu ya bangi. Yaani unaona kabisa hivi vitu sivyo. Mwambia bwana, unaona umeshapata. Ah, bwana sio nini. Kwa hiyo ukishamwambia hivyo yeye mwenyewe anajiongeza anaondoka. Changamoto za matusi kawaida. Lakini unakuta anapoongea hivyo bwana, wewe na wewe kuna watoto au kuna watu wazima, basi punguza ukali wa maneno, basi inakuwa hivyo hivyo. Anapunguza au anaweza akamwambia sawa sawa bwana dereva mkoa hivyo.
Na pengine labda toka umeanza kazi ya udereva bajaji umeshawahi kupata changamoto ya kupata ajali ya barabarani, au kama bado unaweza vipi kuhimili hizo changamoto za barabarani?
Ajali kama ajali nilipata, lakini sio ile ya serious ya nashukuru Mungu nilipata, lakini ni ile ya kawaida tu. Bajaji ilikuwa haina brake, yani ilifeli brake. Kwa wakati nadhani nimchukue mteja na funga breki ikakataa. Nimepampu karibu mara 4 ikakataa. Basi bajaji ile kwa mbele yangu nikaenda nikaibamiza tu kwenye ubavu. Namshukuru Mungu haikuvunjika taa, ilibonyea tu kidogo. Kwa hiyo tukaelewana na dereva mwenzangu akaenda kanyosha, maisha yakaenda. Lakini changamoto pia za ajali hizi za barabarani. Unaweza kukuta dereva na mmeongozana watatu. Mwenzako labda anakimbia, labda anawahi abiria, ama tu anataka tu akuovertake, yani zile sifa za barabarani. Unajifanya tu mjinga, unamwacha anapita, basi maisha yanaendelea. Kama mteja nika umekosa huyo utampata mwingine mbele. Kwa hiyo unaziepuka kwa kupitia hivyo, unawapuuzia tu wanaenda basi.
Umezungumzia hapo mambo ya changamoto unazozipata hizo kwa barabarani, na pengine labda umewahi kukutana na changamoto ambayo uliipitia, yani wewe mwenyewe ukasema sasa hapa naacha udereva bajaji. Umewahi?
Hiyo ipo. Hiyo ipo.
Ilikuwaje yani?
Kwa mara ya kwanza kuingia Miyomboni, maana mimi kipindi cha ninapoanza kuendesha bajaji nilikuwa sipangi foleni. Nilikuwa napitiliza tu. Sasa walivyokuwa wananiambia bwana wewe upange foleni, nikamwambia sawa. Ile kukaa foleni, mara nimekwangua huyu, mara huyu akuseme hivi, huyu akuseme hivi, huyu arushe tusi, huyu akukodoe, mara mwingine akuite mchumba, yani ndio nirudi nyumbani nikasema hivi, nitaweza kweli? Ila hamna, nitaweza. Kwa pili na yenyewe vipo hivyo, mwisho siku nikazoea.
Na nje na kazi ya udereva bajaji, labda kuna kazi nyingine unatamani kuifanya?
Kazi nyingine Napenda udereva. Napenda udereva na namuomba Mungu hata kama nitapata bajaji ya kwangu, natamani nisogee mbele. Nisiishie tu kwenye bajaji. Niwe dereva wa kondakta mkubwa fulani, niwe dereva wa mabasi, yani vyovyote sawa, lakini nisiwepo hapa, nisogee mbele.
Okay. Na umezungumzia kwamba umewahi kuwa dereva, umewahi kujifunza pikipiki.
Ndio.
Uko vizuri kwenye masuala ya pikipiki.
Nashukuru.
Unaweza kuendesha pikipiki.
Vizuri.
Okay. Tukizungumzia hapo hapo kwa upande wa kuwa dereva, najua kuna mtu labda anakuvutia. Ni nani unatamani uwe kama yeye? Nani kwa upande wa dereva? Tuache bajaji sasa. Unatamani kuwa dereva wa gari. Ni mtu gani hasa anakuvutia labda kwa Tanzania au nje ya Tanzania ambaye unatamani siku moja ufikie level alizozifikia yeye?
Kuna hiyo majina nimemsahau Mungu wangu, yuko manispaa. Jina yake kusema kweli alinitajia jina lake siku hiyo wakati tunapita tuko nimempakiza kwa bajaji yangu. Kwa tunapiga naye story akanielekeza. Nilifurahi sana kwa alipofikia, lakini sijaifuatilia watu wa mama ambao wanaendesha magari makubwa, ila kuna mama mmoja nitamani sana nijue jina lake, anaendesha kipisi cha mafuta, ni Dar, anaenda ni Dodoma. Ila majina yao maskini ya Mungu sijawahi kufanikiwa kuyajua, ila tu kwa sura ndo nawakumbuka.
Okay. Na kwa kumalizia sasa, unajua kazi ya udereva bajaji, ufundi nyumba, sijui upakaji rangi nini, tumekuwa tukichukulia kama ni kazi ya kiume katika jamii, na kwa sasa wanawake wengi wamekuwa na tabia za kuchagua kazi. Wewe sasa kama mwanamke ambaye ni mjasiriamali na unafanya kazi ya udereva bajaji, unawaambia nini juu ya swala zima la uchaguaji wa kazi?
Chagua kazi swala sio kuzuri. Leo utasema mimi napenda kupika, mimi kazi za mantilie nikizipata nashukuru. Sio kweli. Mantilie sasa hivi wenyewe huko biashara zingine ngumu, naona watu wanalalamika. Kwa hiyo usikae kwenye sehemu moja, changanye. Kama mimi nilitoka gereji, mimi nimeuza mitumba, nimeuza kipindi mdogo mdogo nilikuwa nafungaga viubuyu nauzaga shule, nikaacha, nikaja sekondari nikaa nauza. Ukinikuta nimevaa sweta, mtu akiniambia sweta yako nzuri, naomba nikuuzie. Shilingi ngapi? 2000. Navua namwachia. Sina ndugu yangu. Nitakupa basi baadaye. Sasa nakuta namwambia sawa nikupe, shilingi ngapi? 2000 tu. Namfulia sweta, nabaki na shati yangu ya shule au ya nyumbani, maisha yameenda. Nikaja nikaanza kuuza mtumba live natembeza. Nikaja nikaacha, ndio nikaingia sasa kwenye gereji. Nimeingia gereji, wakati naenda gereji huko nikipata vimgawa naenda nafanya. Sasa mwisho siku nikaja nikadondokea hapa, lakini hii ndio ndoto yangu.
Okay.
Kuchagua kazi sio kwa maana sana, kwa sababu unaweza ukakosa huko unakotaka pia ukakosa.
Na pengine una ushauri gani kwa yule mwanamke au binti ambaye yuko mtaani anakutazama sasa hivi, alikuwa na ndoto ya kuwa dereva bajaji au kuwa dereva bodaboda au dereva wa magari, akaanza ndoto yake, akakutana na changamoto kadha wa kadha zikamzonga, hatimaye akaahirisha ndoto yake. Una ushauri gani juu yake?
Wapo. Kuna mama mmoja nilishai kukutana naye na ndani ya wiki hii nilikutana naye, ananiambia mimi natamani sana kuingia barabarani, lakini niliokuwa wananifundisha walikuwa wanafanya vitu visivyo, kwa sababu sijui walikuwa wanafikiana vipi, sijaelewa. Kwa hiyo ilifika stage akaacha. Nimemwambia asikate tamaa, cha msingi yeye arudi barabarani, na hata kama atafeli atashindwa, mimi nitamsaidia. Hilo tu, yaani cha msingi ni kutokata tamaa na kuwa na imani unachokifanya. Mtangulize Mungu. Changamoto zipo, ila kama kitu unakipenda haina shida.
Mara nyingi wanawake wengi huwa wana hofu ya kuamua kufanya jambo lolote lile, lakini anapoamua kufanya anaweza kufanya ile jambo endapo kama kuna watu watakuwa nyuma yake kwa ajili ya kumsupport na kuhakikisha kwamba pale anapokuwa labda kuna changamoto inajitokeza, basi wanaweza kuitatua ile changamoto.
Madereva kwenye umoja wetu wa bajaji mpaka saizi tuna madereva wanawake wasiopungua 7. Ipogolo wapo madereva kama 4, lakini huku Kihesa tuna madereva 2, ambapo tunategemea kuna mwingine pia naye anataka kuingia kwenye hiyo tasnia. Kwa hiyo ni jambo jema, lakini sisi kama viongozi tunaendelea kuwasupport na tunaendelea kuwahamasisha wanawake wengine ambao wanaamini kwamba labda kazi ya kuendesha bajaji ni kazi ya wanaume peke yake, lakini kazi ya kuendesha bajaji ni kazi ambayo anaweza akafanya mtu yeyote, sababu ukiangalia Songea madereva bodaboda wengi sana ni wanawake. Kwa nini? Wameamua na wameona kwamba ni ajira, wanaweza wakafanya na wakapata vipato, tofauti na kwamba kila mwanamke kwa Iringa alikuwa anafikiri kufanya biashara ya genge, kuuza nyanya, kuuza mboga ndio biashara ya mwanamke, lakini kumbe biashara yoyote mwanamke anaweza akafanya. Kwa siku hizi tunaona kwamba wanaendesha mabasi, wanaendesha malori, wanaendesha yani kila kitu saizi wanafanya wanawake. Kwa hiyo kwenye hilo bado mimi naendelea kuwapa morali wanawake waone kwamba wanaweza kufanya kazi yoyote ile ambayo inaweza ikawa inawapatia kipato, iwe ni kuendesha bodaboda, iwe ni kuendesha bajaji, iwe kuendesha daladala. Aamue tu kwamba sasa nataka niende nikasome niwe na leseni ili niingie barabarani kwa ajili ya kufanya kitu kama hicho.
Kiukweli ushauri wangu mimi nilikuwa najaribu kuwashauri kwamba waangalie fursa mtaani. Kukaa nyumbani sio suluhisho. Na sasa hizi ukiangalia kifupi, maisha magumu. Kazi zipo nyingi mtaani kama hivi, yani bajaji zipo nyingi na bado tunahitaji madereva wa bajaji. Ya, kama kuna wasichana hapo ambao wanahitaji kuingia kwenye bajaji, sisi tunawakaribisha, waambie tutawapokea vizuri. Ya, na kazi zipo. Ya, waachane na masuala ya kukaa nyumbani au kumtegemea mtu au kutegemea mwanaume, na kwa so solution kifupi yani.
Mtazamaji wa UoI Digital, tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Mwanamke Shujaa. Bila shaka umeweza kujifunza mengi sana kutoka kwa Asnati ambaye anajishughulisha na kazi ya udereva bajaji. Natumaini wewe mwanamke, wewe binti uliyeko mtaani na una ndoto ya kuwa dereva, umeweza kupata hamasa kutoka kwa Asnati na umejifunza mengi sana kupitia kipindi hiki. Nikukumbushe tu usiache kusubscribe channel yetu ya UoI Digital na usiache kutoa komenti yako, kulike pia kushare. UoI Digital, habari za kidigitali. Ulikuwa nami Sada Salum, nyuma ya kamera tulikuwa naye Emmanuel Pasco. Asante na tukutane wakati mwingine.